Masuala mengine na watu wenye mahitaji maalum huko Turkana wanalalamikia wanachodai ni kusahauliwa na serikali katika mahitaji muhimu, hasa dawa na chakula. Wagonjwa wa kifua kikuu na wanaoishi na virusi vya HIV wanasema kuwa wamelazimika kuachana na dawa kutokana na ukosefu wa chakula sasa, ambapo wanasema kwamba wanaitaka serikali kuwasaidia kukabiliana na changamoto wanazopitia kwa sasa.
Nyuso zilizosawijika na hisia za kutamauka zinaonekana wazi miongoni mwa watu hawa wa Turkana. Huenda ni vigumu kujua batini yao, lakini kidhahiri ni wazi kwamba lipo jambo. Baadhi yao wanaugua kifua kikuu na wengine wanaishi na virusi vya HIV. Kwao tatizo kubwa ni dawa kuwazidi nguvu kutokana na njaa.
Hii dawa yenye tunameza, ukimeza inakufanya nguvu inaisha kwa mwili, hautaweza kuenda vibarua, na baadhi yetu tunakulia hizo vibarua. Unameza bila chakula, jirani atakuchotea saa hii, kesho atakuchotea, na hiyo dawa lazima umeze kila asubuhi. Maybe unameza kitu kama tembe 4 na chakula hakuna.
Saizi hatuna hope yoyote, hata watoto wetu hawana hope yoyote. Sisi tunaangalia pesa tu ikitembea kwa hii county, lakini hakuna hata moja. Amini usiamini, hata hizo misaada yenye inakuja kwa jina letu huanga itufikie.
Inakisiwa kuwa watu 22,000 wanaishi na HIV katika kaunti hiyo, lakini baadhi wanadhani idadi hiyo inaweza kuwa juu hata zaidi. Wagonjwa hawa wamekuwa wakipokea msaada wa vyakula kutoka kwa serikali, lakini hilo lilisitishwa miaka 4 iliyopita, na tangu hapo baadhi waliwacha kutumia dawa. Wahanga wakubwa wa matatizo hayo ni wanawake wajawazito na wanafunzi ambao baadhi wamelazimika kuacha masomo.
Ile uchungu ambaye nimesikia zaidi ni wamama ambaye hawajiwezi na hawasaidiki. Unapata mama anameza dawa, ana chakula, mpaka unapata mama anakataa dawa akisema nitamezaje dawa jamani, na hii dawa inaniadhiri zaidi.
Daktari Job Kwema ambaye ni mratibu wa masuala ya kifua kikuu Turkana anakiri kuwa msaada wa chakula ulikatika baada ya ufadhili wa nje kusimamishwa miaka 4 iliyopita. Hii ni kutokana na mivutano ya usambazaji vifaa na dawa kati ya KEMSA na wasambazaji. Sasa wahusika wanasema endapo hali hiyo ya ukosefu wa lishe haitotatuliwa, huenda mambo yakazidi kwenda upogo na matokeo yake ni maafa zaidi.